Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, majira haya na wakati huu, ni matumaini yangu leo ni siku ambayo Mungu amekupa ili uweze kutawala na kumiliki. Hivyo afya kwako ni Mungu amekupatia, uzima ulionao na pumzi ulionao ni kwa neema ya Mungu. Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe kwenye kipindi hiki pendwa kabisa, kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day uko nami Nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali cha kukuletea neno la Mungu kupitia Command Your Day hapa Chomozani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe ili tuweze kuendelea mbele zaidi. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umetupenda zaidi ya fahamu zetu, mawazo yetu na akili zetu. Asante kwa sababu pendo lako halina mipaka wala halizuiliwi na chochote. Your love never fails us, Almighty God. Baba, ninasema asante kwa sababu ya kila mmoja ambaye umempa neema na kibali tena asubuhi ya leo kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana unataka kuachilia kwenye maisha ya mwanadamu. Asante Roho Mtakatifu, maana haitakuwa bure, ni mbegu ambayo itazaa na kuchipusha vitu ambavyo vilikuwa havijachipuka ndani, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi. Tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa mstari wa 28. Nataka tuende mpaka pale ili tuweze kusoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wake wa 28. Maandiko yananena waziwazi, yanasema Mungu akawabarikia. Yani Mungu akawabariki. Anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, mkatawale ndege wa angani, mkatawale kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya, Bwana asifiwe. Sasa leo nina ujumbe ambao unasema baraka tano za nguvu. Haleluya. Hizi ni baraka tano zenye nguvu ambazo Mungu ameachilia kwenye maisha ya kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu duniani. Na baraka hizi tano zenye nguvu ziko kwa ajili ya kukusaidia mwanadamu, zipo kwa ajili ya kukuwezesha mwanadamu, zipo kwa ajili ya kukuinua mwanadamu, zipo kwa ajili ya kuhakikisha unafikia kusudi la Mungu katika maisha, ambapo Mungu alivyokuumba, amekuumba akiwa amekuwekea kusudi ndani, ambalo hilo kusudi unatakiwa ujue namna ya kulitimiza duniani. Hilo kusudi lazima lifike mahali litimie, na kusudi hilo limebeba ujumbe wa Mungu ama ajenda ya Mungu ambayo inatakiwa ifanyike na itimilike as long as unaishi duniani. Now, katika kufanya hivyo, Mungu akaachilia uwezesho kwa namna ya baraka, aina tano za baraka ambazo zina nguvu. Kwa maandiko anasema hivi, Mungu alipokwisha kumuumba mwanadamu, haleluya, alipomuumba mwanadamu, na anaposema mtu, Bwana asifiwe sana, anaposema mtu ana maana ya kusema mwanamke na mwanaume, haleluya. Alipomuumba mtu, Bwana asifiwe sana, na neno mtu tafsiri yake ni Andras. Andras maana yake shujaa, ndo mtu. Sasa alipomuumba huyo mtu ambaye ni Andras, ambaye ni shujaa, maandiko anasema alimuumba katika hali ya uweza, katika hali ya nguvu, katika hali ya kila aina ya chochote anachokihitaji. Bwana Mungu amemuumba katika utimilifu na katika uweza. Glory to Jesus. So Mungu akafika sehemu Akambariki yule mwanadamu. Neno kubariki maana yake ni kwamba Mungu akaachilia uweza kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaachilia uweza. Ni kama vile wewe unavyoamka asubuhi na mapema unawabariki watoto wako, maana yake unaachilia uweza kwenye maisha yao, unatamka kile ambacho unakiona ni sahihi kwao, kabla adui hajatamka na kabla wana wa ulimwengu huu hawajawatenda kwa jeuri. Amen. Na Mungu akambariki mtu, akampa baraka, akasema baraka ya kwanza anasema zaa. Glory to Jesus. Ni uweza amewekeza ndani ya mtu. Kwa mtu ameumbwa na uweza ambao unaitwa kuzaa. Na neno kuzaa maana yake liko hapo, maana yake ni productivity ama production. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaanza kuproduce. So umeumbwa ili uproduce, umeumbwa ili uzalishe, umeumbwa ili uzae. Glory to Jesus. Na hili neno zaeni halina maana ya kuzaa tu, kwa maana ya kwamba mwanamke na mwanaume wanapooana wakapata mtoto, ndo maana hili neno. Hili neno lina zaidi. Bwana asifiwe sana. Katika maisha yako lazima capacity ya kuzaa iwepo. Kwenye biashara yako lazima uzae katika biashara. You have to be productive in your life. There must be a way that you are a productive kind of a being. Whatever you do, whatever you touch must be productive. There has to be seen productivity taking place around your life. Because that is how God has designed a person, designed man to be productive. Kwa Mungu ametutengeneza tuweze kuzaa na kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Watu wengi hawajajua kwamba kuzaa ni uweza wa Mungu ambao Mungu amewekeza ndani, na haina maana ya kuzaa watoto peke yake. Ina maana ya kila kitu utakachokifanya lazima kiwe productive, kizae, kionekane. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uwezo wa kwanza. Uwezo wa pili anasema kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Maana yake baada ya kuzaa kila ambacho Mungu amekutaka uzae, ule uwezo ambao uko ndani wa kuzalisha, baada ya kuzaa umepewa uweza mwingine, baraka nyingine ambayo ni uweza wa kuongezeka. Kwa hiyo Mungu anapokutazama, anapokuangalia, anakuona katika level ambayo unatakiwa uongezeke kutoka hapo ulipobaki, kutoka hapo unapolalamikia, kutokea hapo ambapo unaona haiwezekani, kutokea hapo ambapo umekwama. Mungu anasubiri ujue kwamba ndani yako kuna uwezo wa kuongezeka, ambapo sasa unatakiwa uelewe kwamba hii namna ya kuongezeka hauhitaji tena wewe kusubiri. Bwana asifiwe sana. Unahitaji kujua kwamba natakiwa niongezeke. Sasa unaongezeka vipi? Lazima ujue eneo lako ambalo Mungu amekuumba, ambalo amekuamuru. Lazima ujue kusudi la Mungu kwenye maisha yako, maana kupitia hilo ndiko utakakoongezeka. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu amekuwekea uwezo wa biashara, maana yake umezaa biashara, you are productive. Sasa Mungu anakutaka kwenye ile biashara uongezeke. Kama wewe ni mfugaji, katika kufuga kwako maanake una uwezo wa kuzaa ufugaji, then Mungu anategemea kupitia ufugaji uongezeke. Kwa nini uongezeke? Kwa sababu kuna kiwango cha tatu unatakiwa ukifikie ambacho kinaitwa kumiliki. Bwana asifiwe sana, ambayo ni kuijaza nchi. Sasa hauwezi ukaijaza nchi, hauwezi ukamiliki kama hauzai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hauwezi ukamiliki kama hauzai. Okay. Maandiko yanasemaje? Mungu akamwambia Ibrahimu, kutokea wewe kutazaliwa mataifa, utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini anakuwaje baba wa mataifa kama hazai? Ndio maana Mungu akampa uwezo wa kuzaa uzao ambao utaendelea kujizaa, kuongezeka mpaka ufikie kiwango cha kumiliki, kujaza nchi. So unaanza katika kuzaa, Lazima ujue ya kuwa una uwezo wa kuzaa ndani. Mungu amekupa the power to be productive, it is within you. The power to increase, it is within you. The power, oh my God, nguvu ambayo Mungu amekupa ya kuijaza, to fill, occupy the space, occupy filling of the space. Huo uweza uko ndani. Sasa hauwezi ukakimbilia kwenye kujaza au kumiliki kama hauwezi kuzaa. You must produce in order for you to increase, then you occupy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now, baada ya kuoccupy ambayo tunasema kumiliki, kuna kitu kinaitwa to subdue. Hauwezi ukatiisha kama hauwezi kumiliki. Kwa hiyo kutiisha kunakuja baada ya kumiliki. Maana yake ni nini? Hata katika ulimwengu wa roho, glory to Jesus, unapoenda kwenye eneo la biashara, kabla ya kutiisha lazima ulimiliki lile eneo lako la biashara. Katika huduma vile vile, kabla ya kutiisha lazima umiliki eneo, ndipo huduma yako itachanua, ndipo biashara yako itachanua, kwa sababu ukisha miliki unaingia katika kiwango kingine cha baraka kinachoitwa wewe ukitokea unatiisha. Utisho wa Mungu unaanza kuwa kwenye maisha yako. Am I talking to somebody? Utisho wa Mungu unakuvaa ghafla, unakuwa ni jitu moja ambalo lina uwezo wa kutiisha. Ukitokea mahali hakuna cha nyamkela, hakuna cha kibwengo, hakuna cha mchawi makata, hakuna cha nguvu za giza wala mamlaka. Umevikwa uweza ndani yako. Hiyo ni Mungu ameachilia kwenye maisha yako. Lakini ya tano ambayo Mungu amewekeza ndani ya maisha ya mwanadamu, hii ni kitu chenye nguvu ya uwezo wa ajabu sana. Anasema mkatawale, na hiyo kutawala ameidefine, akaielezea, tawala samaki wa baharini. Maanake una uwezo wa kutawala vitu ambavyo viko baharini. Glory to Jesus. Na napozungumzia vitu ambavyo viko baharini, tunapoitafsiri tunakuja kugundua kitu tofauti sana. Mungu amekupa uwezo wa kuingia katika bahari na kufanya vitu ambavyo kwa kawaida mwanadamu wa kawaida hawezi kufanya, kwa sababu hiyo ni ability Mungu amewekeza ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukawa unapita kwenye maji mengi kwenye maisha yako. Maisha yako yanaweza kupita kwenye gharika. Shetani ametengeneza gharika zito ambayo unapita ndani. Unatakiwa ujue umepewa mamlaka ya kutawala, umepewa mamlaka ya kutawala kila ambacho kinapita, dunia na vitu vyote. Bwana amekupa uwezo wa kutawala. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini hajasema ukatawale maji? Kwa sababu maji na mwanadamu ni vitu ambavyo vinaitwa creation. Bwana asifiwe sana. Hivi ni creation. Sasa katika creation ni kwamba maji yapo katika eneo lake la kujitegemea. Mwanadamu amepewa katika kutawala kwake, amepewa nchi na vitu vyote vijazavyo. Mwanadamu amepewa kuitawala. Lakini katika anga akaambiwa atawale vitu vinavyoweza kutembea katika anga. Ndio maana mwanadamu mmoja ana uwezo wa kutengeneza ndege na ikapaa angani. Why? Ni ability ya Mungu kufanya kitu kama hicho. Now, nataka niongelee nini? Nataka niongelee hiki kitu unielewe vizuri. Sababu kubwa ya mwanadamu mmoja ama mtu mmoja kubaki katika eneo lake la machozi na maumivu ni kwa sababu amehubiriwa mahubiri hafifu. Haleluya. Amehubiriwa fundisho potofu ya kwamba yeye hana uwezo wa kufanya chochote, anatakiwa amtegemee Mungu tu peke yake. Now, nataka nikwambie, as long as unamtegemea Mungu, huyo Mungu anataka ufanye jambo ili apate sehemu ya kupita kufanya, kudhihirisha nguvu zake. Najuaje? Watu wenye ukoma wanne wakiwa wamekaa katika lango la mji wa Samaria, maandiko yanasema Walikuwa wametengwa kwa sababu ya ukoma, walikuwa wamefukuzwa kwa sababu ya ukoma, hawachangamani na watu. Njaa ikawakuta, wakaumia, wakasema tukiingia mjini, mjini mna njaa, tukisema tubaki hapa kuna njaa, tutakufa. Wakasema na twende tuwaendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, maana hata tukibaki hapa tutakufa. Na unataka uelewe kitu, kama wangesema wabaki pale wangekufa na njaa kwa sababu wameamua kubaki pale. Lakini walipoanza kupiga hatua, oh my goodness, walipoanza kupiga hatua kwenda mbele, Mungu akaingilia kati. Kwa Mungu anataka mtu atakayethubutu kutenda sawasawa na neno lake, kisha aingilie kati na kuombea katika jina la Yesu. Iwe ni wewe asubuhi ya leo, utathubutu kuingia katika biashara, utathubutu kuingia katika kazi, utaenda kuitafuta hiyo kazi na Bwana atakuwezesha. Wewe ambaye una sita sita katika maisha, Bwana ameachilia neema na uwezo ndani yako. Unatakiwa usimame na uinuke na ujue, maana Mungu anakutendea katika jina la Yesu. Ninakuombea roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka iharibike na ivunjike, iachie maisha yako katika jina la Yesu. Ninakuombea ukainuke, ukatawale, ukatiishe kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na neno la Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hata sasa. Umekuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day, mtu wa Mungu Joshua BM. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa ajili ya maombi, ushauri ama kitu chochote cha kiroho ambacho unahitaji msaada. Namba ya simu 0678422984. Lakini pia unaweza ukanifollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram. Ni follow pale, nina page ambapo kuna mafundisho, kuna vitu vizuri vinaendelea pale. Lakini nakushauri tembelea YouTube channel yangu. Jina ni Joshua BM. Katika YouTube channel pale kuna mafundisho ya neno la Mungu. Mungu atakuhudumia kupitia hilo neno. Stay blessed till next time. Shalom shalom. Siku yako imebarikiwa, uwe na amani.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.